Karibuni na karibuni Radio 5.
Asante sana. Asante sana.
Naamini ya kwamba nyinyi ni wazima.
Kabisa.
Mara yenu ya kwanza kufika kwani?
Na wewe sio mgeni.
Hapana.
Sawa, tuambie unaitwa nani, lakini pia tupeleke moja kwa moja kwenye hii shughuli ambayo mnataka kuifanya.
Okay, majina yangu mimi naitwa Samuel Daudi, ni mkurugenzi wa mawasiliano kutoka shirika la The Same Qualities Foundation,
Ndio.
Ndio.
lakini pia wengi wanapenda kuniita kama msemaji wa afya.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa hasa ambacho tuko nacho mbele yetu sisi kama shirika ni kambi ya upasuaji pamoja na mbio za kuchangia upasuaji wa watu wenye midomo wazi au wengine wanawaita midomo sungura. Kwa hiyo ndo vitu viwili ambavyo tuko navyo mbele yetu.
Labda tuambie The Same Qualities Foundation ni nini kwanza kwa ufupi.
Yeah. The Same Qualities Foundation ni shirika ambalo lisilo la kiserikali, lakini pia ni shirika ambalo sio la faida, ni la kusaidia.
Lakini pia swala hasara.
Sio la faida wala hasara.
Kama halina faida pia halina
Halina hasara.
Na halina hasara kwa sababu linasaidia watu, linarejesha tabasamu kwa watu.
hasara. Kabisa.
Kwa hiyo shirika hili limejikita hasa katika utoaji wa huduma za kiafya, hususan sana katika ishu ya midomo wazi na au midomo sungura.
Ndio.
Lakini ndani ya shirika hili tuna kitengo cha dharura, emergency. Kwa hiyo tuna ambulance kama shirika. Kwa hiyo shirika hili inahusika hasa zaidi kwa vitu kama hivyo kwamba afya, lakini kwa afya imetofautiana kwa misingi hiyo. Lakini pia kuna kitengo cha habari hicho ambacho mimi nakisimamia.
Ndio.
Lakini kikubwa ni kurejesha tabasamu kwa watu.
Usimwangalie Renada, eh?
Kurejesha tabasamu kwa watu.
Utaki niangalie.
Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinafanyika na shirika hili la The Same Qualities Foundation.
Haya, tunaona kwamba hapa mnataka kufanya mbio hizi za marathon.
Ndio.
Mnafanya lini na lengo la kufanya hizi mbio kwa hapa Arusha ni nini?
Okay, shirika kama shirika limekuwa na utamaduni huu wa kufanya marathon, mbio hizi, na huu ni msimu wa 5.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kwa miaka 5 mfululizo sasa. Na lengo letu ni kuweka uelewa kwa jamii. Watu wanavyokimbia kwenye zile t-shirt zimechorwa yule mtoto amechanika mdomo kidogo.
Mtoto.
Kwa hiyo watu wanaelewa. Kwa hiyo lengo la marathon hii kwanza ni kuweka uelewa kwa jamii. Watu wanavyokimbia huko barabarani, wanavyosikia, wanaanza kupata ni nini, kitu gani hichi. Lakini nje na hapo, wale wanaokuja kukimbia wanachangia, zile pesa zinaenda kwenye matibabu ya wale watoto. Manake wale watoto au watu wazima ambao wanapatiwa matibabu yale ni bure kabisa. Kwa hiyo kama shirika likaanzisha hii marathon kama sehemu ya kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu yale.
Ya kuwezesha matibabu, kugharamia.
Yes, na matibabu hayo kwa mfano kwa mtu mmoja yanagharimu kama 500,000 mpaka 800,000 kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo haijalishi ni mtoto au mtu mzima.
Haijalishi ni mtoto au ni mtu mzima.
Kwa hiyo kuanzia 500,000 mpaka 800,000. Lakini shirika pia, manake kuna watoto wanakuja pale kutibiwa hawajakidhi vigezo, labda uzito wa mtoto, umri. Kwa hiyo kama hajakidhi uzito, shirika linagharamikia kumpatia lishe.
Ndio.
Kwa hiyo kama ana utapiamlo kwanza anapata lishe, alafu akifikia kilo zake basi anafanyiwa matibabu, anarudishwa nyumbani.
Kwanza. Kwa hiyo sio kwamba tu kwa vile mtu ana mdomo sungura basi anaenda, no. Kuna vitu kwanza anafanyia.
Kuna vigezo. Kwa mfano mtoto anatakiwa amefikisha kuanzia miezi 3 na kuendelea, lakini pia kilo 5.
Yeah.
Kwa sasa unakuta mtoto either amefikisha vigezo hivyo vya umri, lakini kilo zake haziruhusu yeye
Lakini ana kilo.
Kufanyiwa upasuaji.
kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo sasa hapo inabidi apatiwe lishe, akishakaa vizuri anafanyiwa matibabu na anarudishwa.
Ukubwa wa hili tatizo la mdomo sungura upoje?
Ukiwa mjini kama huku ni nadra sana kukutana na hao watu. Lakini ukienda mikoani, vijijini, hao watu wapo. Kwa hiyo ukubwa kwa nchi yetu hii, kwa takwimu kama takwimu zinavyotoka, haziko takwimu rasmi kwamba ni tatizo hili ni ukubwa kiasi hichi kwa sababu ya zile data.
Ndio.
Lakini kwa jamii inaonyesha ukubwa pale ambapo unatoa matangazo, labda bana tunahitaji, tuko kanda ya ziwa, watu waje, wanajitokeza wengi sana. Kwa hiyo nakumbuka hata last time tulikuwa Mwanza, walikuja watu kama 30 kutoka wengine Bukoba, wapi, watu wanakuja. Na hao ni wale ambao hawaogopi kuwatoa
Mhm.
Na wamepata pia taarifa, yani wana elimu.
na elimu imetoka kwao. Je, kuna wale ambao hatujawafikia bado wako vijijini?
Na kuna wale ambao hawajapata elimu.
Ndio
Na kuna wale ambao pia bado wana hofu.
wana hofu. Maana kuna mmoja alitoka Tarime akawa aliambiwa wale ni mafrimason wananyonya damu, usiende.
Mhm.
Tulikuwa
Usiende.
Dhana zile.
Simiyu, yes, tulikuwa Simiyu.
Mm.
Kwa hiyo yule jamaa alichukua tu ule uamuzi wa kibabe akasema acha niende wakaninyonye damu na mtoto wangu. Kwa hiyo alivyofika alifurahi sana ule mtoto baada ya kufanyiwa operation, akasema na mimi naenda kuwa balozi kuwatoa wengine waje.
Mm. Kuondoa zile dhana.
Kwa hiyo kwanza kuna changamoto ya kutokuwa na taarifa sahihi, kuna changamoto ya kutokupata taarifa, lakini pia kuna ile dhana kwamba
Kwa hiyo kuna zile dhana. Ndio. Ndio.
Dhana potofu. Mm.
hili swala haliwezekani.
Ndio.
Mm.
Mimi nilikutana na mtu mwenye mdomo sungura mdada,
Ndio.
Mm.
nikawa nasema huyu mdada anaongeaje, mbona ni mzuri, yani ule mdomo ulivyokaa na sura yake ni kama alikuwa anapendeza.
Mdomo una ile shape.
Wakaniambia huyu ni ana mdomo wazi.
Mm.
Nikapesa ana mdomo wazi vipi? Kumbe ule mpasuko ndo mdomo
Mdomo
Mdomo wazi.
sungura.
wazi.
Nikamwambia mbona sasa watu wananani wanataka kushona?
Mm.
Akaniambia hawashoni ni uongo, kwanza mimi umri wangu umeshaenda, ni rika langu.
Umeshaenda. Hana elimu.
Je, watu wazima wanafanyiwa operation ya mdomo sungura?
Tukiwa Simiyu tulimfanyia mama, ni mbaba mwenye miaka 60.
Mhm. Mhm. Mzee kabisa huyo.
Baba mzee kabisa.
Mm.
Na ilikuwa ni kama walikuwa watu kwenye mkutano, walivyosikia
Mm.
Naomba usimwangalie Renada, nyokea kamera.
walivyo
Mbona una wivu?
Yaani akikuangalia sauti inapishana, kwa hiyo
Yaani amenizoea.
sawa,
Hamna shida.
simpati vizuri.
alivyosikia watu walienda kumsalimia, walipita kwenye kijiji, walivyomuona tu akamwambia kuna huduma hii inatolewa, lakini ilikuwa ni ngumu mpaka yeye kufika.
Eh.
Haamini, maanake ameishi miaka 60 yote akiwa hivyo. Leo hii na uzee wangu unaniambia nije nikafanyia
Kafanyiwa
Nikafanyia
operation.
upasuaji.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumuelekeza, lakini baadaye alivyokuja, baada ya hapo alishukuru sana.
Kwani
Kwa hiyo inawezekana mtu yoyote kuanzia kufanyiwa operation na upasuaji huo.
Mmekuwa
wanakuwa ni kama wanaongea tofauti baada ya operation, wanazungumza kawaida kama sisi au bado wanakuwa wameshazoea ile?
Sawa. Kwenye kuhusu mdomo wazi kumegawanyika. Kuna huu wa nje ambao ni rahisi wewe kuuona, lakini kuna wa ndani hapa kwenye paa la ndani.
Okay. Aha, okay.
Ah.
Kwa hiyo ni kama njia ya hewa, yaani puani kunakuwa na muunganiko na mdomo.
Mm.
Ndio maana unaweza ukamlisha chakula katokea puani.
Mm. Eh, ukampalia.
So unaweza ukamkuta, yes, unaweza ukamkuta mtoto ananyonyeshwa, amezaliwa hivyo, lakini maziwa yanatoka puani wakati mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ule mama inabidi kwanza, kwa sababu ule mtoto hajafikia ule umri wa kupasuliwa, wa kufanyiwa matibabu hayo, inabidi apewe elimu namna gani sasa atamnyonyesha ule mtoto ili maziwa yasiwe yanatokea puani. Kwa hiyo sasa yule mtu kama ni mtu wa hivyo, tulishakutana nao wengi,
Okay.
Mm.
akiwa mtu mzima, inakuwa ni ngumu yeye kumfundisha tena matamshi, kwa sababu ulimi una tabia ukigonga hapa juu, sasa unakuwa unapitiliza.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ongea yake inakuwa ni tofauti na sisi ambavyo tunatoa matamshi yetu.
Aha. Matamshi.
Lakini kwa mtoto ambaye bado hajaenda sana umri wake, tunampeleka kwa watu ambao ni wataalamu wa kuzungumza, wanamfundisha namna gani ya kuumba tena maneno.
Mm.
Okay.
Na mmekuwa mkifanya sana hizo ishu za upasuaji, mmeenda mikoa mbalimbali.
Naam. Ndio. Ndio.
Ni yapi mafanikio sasa baada ya kufanya hizo upasuaji bure?
Mafanikio ni kwamba tabasamu linarudi kwa watu.
Kwa watu ya.
Na tunashukuru Mungu katika, unajua operation ni operation, lakini sisi mtu akiingia akatoka salama, sisi
Mhm.
Mnashukuru.
kwetu ni furaha kubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sisi tunajivunia kama taasisi.
Kuna ambao wanapoteza maisha kwenye operation.
Sisi kama taasisi hatujapata hiyo accident kwamba kuna mtu amepoteza maisha, lakini huwa ukienda kwenye upasuaji unaambiwa hamna upasuaji mdogo wala mkubwa, lolote linaweza likatokea.
Okay. Sawa. Yote ni upasuaji.
Yes, yote ni upasuaji. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwamba mafanikio yetu ya kwanza kwamba mtu akiingia anatoka salama.
Ndio.
Tunaona kwamba hapa The Same Qualities Foundation wanashirikiana na manispaa, I mean hospitali ya Kahama.
Ndio. Ndio.
Marathon mnafanya Arusha, lakini mnaenda kufanya upasuaji Kahama. Vitu viwili tofauti kwa sababu gani?
Kahama tumemaliza mwezi huu ndo tumefanya Kahama.
Aha.
Lakini mwezi ujao kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 tunafanya NSK upasuaji.
Mhm.
Alafu tarehe 3 tunafanya marathon. Kwa hiyo tutaanza na wiki ya upasuaji, alafu tutaingia na marathon pia.
Mm.
Kwa hiyo kila mnapofanya marathon kwenye mkoa ni mkoa huo huo pia ambao mnafanyia upasuaji.
Mnafanya upasuaji.
Sisi tulipendekeza iwe hivyo kwamba kiwe kwamba tunafanya marathon hapa Arusha, basi na hii wiki tuwe na Na kambi ya upasuaji hapa. Lakini marathoni yetu imekuwa ya kitofauti kidogo. Sisi tukiwa tunakimbia hapa, kuna wengine watakuwa wanakimbia mikoa tofauti kutokana na zile club zao za kukimbia.
Ndio.
Na ndio maana kwenye kusajili watu tunawatumia kits zao zile t-shirt na medali zao, watu wanakimbia mikoa mingine kwa sababu sisi tunajaribu kuweka awareness kwa watu.
Yes.
Watu wajaribu kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mtu atakimbia Mwanza, wengine wakati huo sisi wengine tunakimbia Arusha hapa. Kwa hiyo makao makuu hapa Arusha ndo tunaokimbia. Yaani hapa ndo mkoa ambao tunaiadhimisha hiyo siku kwa kukimbia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunakimbia hapa Arusha, lakini Mwanza watakimbia, Dar es Salaam watakimbia na sehemu zingine watakimbia. Sisi lengo letu ni kuweka awareness, yani kuweka tu uelewa kwa jamii yote.
Ndio.
Na mnategemea kupata wagonjwa wangapi wa midomo sungura ambao mtawafanyia upasuaji?
Yes.
Mnakuwaga mna limit?
Hatuna limit. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutoa tangazo, watu waje. Kwa hiyo wale ambao watakuwepo ndo wale ambao watafanyiwa, hata kama wakiwa 100 hamna ambaye atarudishwa kwamba bana hii imeisha leo. Kwa hiyo sisi tunaangalia kutokana na wingi wa watu ndo kambi inazidi kuwa ndefu. Yaani kwamba tumetangaza ni wiki moja sasa.
Aha.
Kwa hiyo tukisema ni wiki moja, sio kwamba baada ya hapo hakutakuwa tena na upasuaji. Kwa hiyo kwa wiki hiyo kama wakija ambao tunaweza tukasema bana wiki inayofuata tuendelee na upasuaji kwa sababu kuna watu wengine ambao bado hawajafanyiwa upasuaji.
Hivi ni kweli matibabu ni bure au kuna chochote ambacho anachangia gharama?
Matibabu ni bure na wakati mwingine watu wanalipiwa nauli kutoka huko walipo. Kwa hiyo mtu ana uhitaji hana nauli, kwa hiyo anatumiwa nauli.
Okay, mtu ana uhitaji lakini hana nauli.
Au inaweza ikawa tukawasiliana na labda mwenyekiti wake wa mtaa au ni balozi akapewa nauli. Alafu sisi akirudi anarudishiwa. Maana wengine wanakula, unamtumia nauli anaingia mitini na ya haji.
Anakula aji.
Kwa hiyo sisi anapewa nauli alafu sisi tunamrudishia kama shirika.
Tunataka tufahamu sasa kwa wasikilizaji ambao wanatusikiliza, ili zoezi sasa linafanyikaje?
Ndio.
Amekusikia hapo, umekuja Radio 5 umezungumza, ana mtoto mwenye mdomo sungura, kaka dada, anawapataje, anajisajili vipi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani process zikoje mpaka kuwafikia?
Sawa. Sisi ni rahisi kwa njia ya simu tu, akipiga namba zetu hizi hapa na ambao naweza nikawatajia 0759 99 98 88, 0759 99 98 88. Hii akipiga muda wowote inapokelewa na atapewa maelekezo, labda kama kambi labda iko sehemu fulani mkoa mwingine. Ndio hicho tunaongelea kwamba sisi tunahama, tuna mikoa 10 ambayo tunafanya nayo kazi, lakini tuna hospitali 14 ambazo tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo huyu mtu akipiga simu tunaangalia hospitali iliyoko karibu na yeye.
Aha, kwamba zoezi safari mnafanya Arusha, lakini akipiga mkoa wa Mwanza
Tunafanya Arusha.
Aha.
mtampa maelekezo, akipiga Tanga mnampa maelekezo aende wapi.
Tunampa maelekezo. Tunampa maelekezo. Yes.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama tupo Arusha, ndio ile tunasema sisi tuna, yani kama mtu ana uwezo anatumiwa nauli anakuja, ili mradi mtu
Anakuja.
Aha.
apate tabasamu.
Huduma.
Yes.
Hebu tuambie sasa kwa zoezi la Arusha, kuna
Sawa.
Ndio.
mtu anataka kushiriki, anafanya nini? Tupe zile process.
Sawa, mtu huyu anapaswa kama namba nilivyoitaja, anaweza akapiga simu. Akapiga simu, lakini kama hana uwezo wa kupiga simu anaweza akafika. Nimesema inaanza tarehe 28. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27 anaweza akafika. NSK ni hapa ni Unga Limited.
Barabara
Unga Limited.
Unlimited.
Kwa hiyo anaweza akafika kuanzia tarehe 27 na tarehe 27 ndo yani mtoto anatakiwa afike siku moja kabla. Kwa sababu kuna zile maandalizi.
Kwa ajili ya maandalizi
Huwezi tu ukafika ukaingia kwenye chumba cha upasuaji.
kwenye chumba cha upasuaji.
Kwa hiyo kuna maandalizi.
Tutarejea.
Asante.
The Same Qualities Foundation na kuletea SQF Cleft Marathon ni Septemba 3, 2023. Mbio hizi zitaanzia uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Lengo la mbio hizi ni kuwasaidia watu wenye tatizo la mdomo wazi. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000, kilomita 5 kwa shilingi 20,000 na kilomita 100 kwa baiskeli kwa shilingi 15,000. Malipo yote yafanyike kwa lipa namba ya 5427230, jina The Same Qualities Foundation. Usajili utafanyika katika mikoa ifuatayo: Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Kilimanjaro na Manyara. Mgeni rasmi katika mbio hizi anatarajiwa kuwa Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0752 243 585. Mbio hizi zinaletwa kwenu kwa udhamini wa SQF Cleft Marathon, hatua moja, tabasamu moja.
Haya, tumerejea tena na tuna dakika kama 5 tu hivi tuweze kumalizana na nyie hapa ndani. Twende moja kwa moja sasa kwenye marathon.
Ndio.
Marathoni yetu tuna vituo vya kujisajili kama tulivyokwisha kusema kwamba itafanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu katika uwanja wetu pale wa stadium
Ndio. Sheikh Amri Abeid.
Sheikh Amri Abeid.
Sheikh Kaluta. Kwa hiyo pale tutakuwepo kuanzia yani hiyo siku ya tarehe 3. Lakini tuna vituo vya kujisajili mtu kufika pale. Kwanza mbio zetu zimegawanyika kwa wale wanaokimbia, kuna kilomita 21 kwa shilingi 30,000, lakini tuna kilomita 10 kwa shilingi 25,000, tuna kilomita 5 kwa shilingi 20,000, lakini tuna kilomita 100 kwa watu wa baiskeli, maana kukimbia 100 sio mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa watu wa baiskeli kwa shilingi 15,000. Na mtu huyu atapata tisheti na medali na namba.
Ruti zitakuwa wapi?
Ruti ni hapa hapa mjini, lakini bado hatujaziweka wazi kwamba maanake paka kukaguliwa barabara zikaguliwe, ruti zitatoka ni wapi na wapi ambao watakimbia, lakini ni ndani ya kilomita hizo ambazo nimekwisha kuzitaja.
Yes.
Lakini pia huyu mtu atapata tisheti, namba pamoja na medali. Atakayeshinda kuwa wa kwanza au wa pili, wa tatu, atakula medal zile, atapewa trophy zile, yes, atakula trophy zile kama kawaida.
Medali.
Lakini pia vituo ambavyo tunajisajilia sasa ni pale uwanjani kabisa, stadium pale, lakini tuna Palace Hotel ya Arusha pale, lakini tuna Point Zone Resort, tuna hospitali ya NSK, lakini tuna makao makuu ya The Same Qualities Foundation Njiro PPF pale.
Stadium. Ndio.
Kwa hiyo mtu akifika pale au anaweza akapiga simu sasa. Na sisi sasa hivi tuna huduma ambayo ni kama hapa Radio 5, watu watano wanataka kuja kukimbia au wanataka kuja wafanyakazi wao kukimbia, sisi tunawafuata pale, tunawaandikisha pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namba 0752 24 35 85, 0752 24 35 85, ukipiga muda wowote watu wanapokea na unapata maelekezo. Wanaweza wakakushauri ni wapi karibu na wewe ukajiandikishe, au kama mna grupu la watu basi tunawafuata pale pale na kuwaandikisha.
Vipi kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
Mitandao ya kijamii tunapatikana kama The Same Qualities Foundation Instagram na Facebook, lakini YouTube tunayo SQF TV ambao tunapatikana pale na vitu vyote vinakuwa wazi.
Haya, vijana pamoja pia na hawa ambao wana changamoto ya mdomo wazi
Toa wito kwa vijana, kina mama wote, midomo wazi, wanaogopa kupeleka watoto wao, kuna zile dhana asiende baba amekataa.
au hata watu wazima, umeshateseka na hiyo hali ya kuipenda lakini gharama zikakushinda, basi fursa imekuja, unaweza kuzungumza nao.
Ndio. Sawa. Ni gharama kurudisha muonekano wako, lakini kwa sasa hivi ni nyepesi sana kurudisha muonekano wako na tabasamu lako, hasa ukikutana na The Same Qualities Foundation. Kwa hiyo mimi ni washauri na niwape rai Watanzania wenzangu, vijana, kina mama, wababa na watoto, pale wanaponisikiliza ni kwamba ni rahisi sana kukutana na sisi kuliko kwenda kugharamikia wewe mwenyewe. Tunajua maisha yetu kama Watanzania, kupewa gharama ya upasuaji ni kitu kigumu sana kuliko kupewa huduma hiyo. Kwa hiyo niwaombe na niwatie shime kwamba tuweze kufika au kutoa taarifa. Unaweza ukatoa taarifa kwamba sehemu fulani kuna mtu fulani.
Kuna ya.
Kwa hiyo sisi ikawa ni rahisi sisi kumfuatilia huyo mtu na kumpa huduma. Jamani, huu ni wakati sisi tunawatafuta na ili tu, maanake kuna mambo yanaanzishwa, sisi tunawatafuta na yamkini, yes, tutumie fursa.
Saa hizi nyie mnawatafuta, lakini ipo siku wao watawatafuta nyie. Kwa hiyo fursa inapokuja itumie.
Hata serikali yetu sasa hivi inahimiza kwenye kutumia fursa yoyote ile unaikuta.
Fursa ya.
Sasa hii ni fursa imekuja kwa Tanzania na ni neema pia imekuja kwa Tanzania, ni baraka.
Ni baraka.
Naomba tuitumie na baadaye tutakuwa na taifa lenye nguvu ambalo halina upungufu wowote.
Sisi kama wadau tutashiriki kama
Haya, sisi
Karibuni sana.
kawaida kukimbia, lakini kuchangia, lakini pia kurusha vipindi vyetu pale kama wadau, kwa sababu tunawapenda.
Karibu sana. Karibu sana.
haya.